Ukiota ndoto hizi 13, tambua ya kuwa Mungu anakuonya. Jambo la msingi ambalo nitakuwa litambue, ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza na watu wake. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33 na mstari wa 14 hadi wa 15 imeandikwa nukuu, kwa kuwa Mungu kunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Unaweza kuona ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza na watu wake. Zipo ndoto ambazo ndoto hizo huwa sio za kawaida. Asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anakuwa anaziota huwa zinakuwa zimebeba ujumbe. Leo nimekuandalia ndoto 13 ambazo ukiziota basi unatakiwa utambue kuwa Mungu anakuonya. Kabla tujaendelea na somo letu la leo, kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado hujasubscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaziangalie ndoto 13 ambazo zinaashiria Mungu anakuonya. Namba moja, ukijiona ndotoni umepotea au umekosa mwelekeo. Hii ni ndoto ambayo hutakiwi kuipuuzia kabisa. Ukijiona ndotoni umepotea au umekosa mwelekeo, yamkini ulikuwa unaelekea sehemu fulani, lakini ghafla ndotoni ukajiona umepotea. Ndoto hii huwa inaonyesha kuwa mambo hayaendi sawa kwenye maisha yako. Ndoto hii inaashiria kuna vitu haviendi sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukijiona ndotoni umepotea au umepoteza mwelekeo, ndoto hii inaashiria kuna vitu haviendi sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uangalie sehemu gani ambako hauendi sawa. Kwa hiyo Mungu anaweza kana kutahadharisha yamkini maamuzi unayotaka kuyachukua au maamuzi ambayo tayari umeshachukua. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia ni wapi ambako huendi sawa. Lakini ndoto ya pili, ukiota umeng'atwa na mbwa ndotoni, ukajiona ndotoni umeng'atwa na mbwa au umejeruhiwa na mbwa, ndoto ya namna hii inaashiria pia kuna mtu wa karibu anayekupangia jambo baya kwenye maisha yako. Ndoto hii, tafsiri ya kwanza, ndoto hii ukijiona umeng'atwa na mbwa ndotoni, ndoto hii inaashiria kuna mtu wa karibu ambaye anakupangia mambo mabaya kwenye maisha yako. Lakini pia tafsiri ya pili, ndoto hii huwa inaashiria umetawaliwa na tamaa. Ukiona umeng'atwa na mbwa, umejeruhiwa na mbwa, ndoto hii inaashiria umetawaliwa na tamaa. Lakini pia ndoto hii inaashiria roho ya uzinzi na uasherati, yani umetawaliwa na tamaa, roho ya uzinzi na uasherati. Lakini pia ndoto hii inaashiria mashambulizi ya giza. Kwa hiyo unatakiwa uombe, fanya maombi ya kufunga na kuomba. Lakini ndoto ya tatu, ukiota ndoto ukajiona meno yako yanapukutika au yanang'oka na kudondoka chini, ukaona meno yako yanapukutika, meno yanamaanisha ujasiri, uzuri, hekima, na meno yanatumika kuonyesha kuwa umekua. Kwa hiyo ndoto hii inaonyesha kuwa ukijiona ndotoni labda meno yako yanapukutika, ndoto hii inamaanisha kuwa unapoteza ujasiri katika kazi, biashara, ndoa, mahusiano. Kwa hiyo ukiota meno ya nyuma yanang'oka, meno ya nyuma ni ishara ya nguvu, uimara na hekima. Yamkini labda ni kiongozi afu ukaona meno yako ya nyuma yanapukutika, maana yake unapoteza nguvu. Ndoto hii maana yake inaashiria kuna maamuzi utakayoyafanya ambayo maamuzi hayo yatakuwa kwa kinyume na hekima. Lakini pia ndoto hii inaashiria kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yako. Lakini pia ndoto hii ukiona meno yanapukutika inaweza kaashiria kama ni mahusiano, kuna mahusiano yanaweza yakavurugika. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii hutakiwi kuipuuzia, unatakiwa kuomba. Lakini ndoto namba 4, ukijiona uko uchi mbele za watu, ukajiona uko uchi mbele za watu, ukijiona hauna nguo mbele za watu, ndoto hii inaashiria mambo kadhaa. Jambo la kwanza, ndoto hii inaashiria kuna aibu na fedheha ambayo itakupata. Kwa hiyo ukijiona uko uchi mbele za watu, yamkini labda uko kwenye umati wa watu, ghafla ukijiangalia unajiona wewe hauna nguo, uko uchi. Ndoto hii inaashiria kuna aibu na fedheha ambayo itakupata. Lakini tafsiri ya pili, ndoto hii inaashiria utakipoteza kitu ambacho kilikuwa kinakulinda. Yamkini inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni mahusiano na kadhalika. Kwa hiyo ndoto hii tafsiri ya pili inaashiria utapoteza kitu ambacho kilikuwa kinakulinda. Lakini Tafsiri ya tatu ya ndoto hii, ukijiona uko uchi mbele za watu, ndoto hii pia inaashiria kuna vitu ambavyo ulikuwa hutaki watu wavijue vitakuwa wazi. Ndoto hii inaashiria kuna vitu ambavyo ulikuwa hutaki watu wavijue, vitu hivyo vitakuwa wazi. Lakini pia ndoto hii inaashiria kuna mtu anataka akufanye uwe maarufu katika njia isiyo sahihi. Ndoto hii pia inaashiria kuna mtu anahitaji kukufanya kuwa maarufu katika njia isiyo sahihi. Kwa hiyo ukiota ndoto hii, tafsiri, ukijiona uko uchi, ndoto hiyo inaashiria vitu hivyo. Lakini ndoto ya tano, ukijiona ndotoni umepata ajali ya gari. Ndoto hii ina tafsiri nyingi. Ukijiona ndotoni umepata ajali ya gari, ndoto hii ina tafsiri nyingi. Jambo la kwanza ambalo utakuwa utambua kwanza, gari ni kitu ambacho kinakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii inaweza kawa sasa kwenye ndoto, gari inaweza ikaashiria biashara, inaweza ikaashiria kazi, inaweza ikaashiria kipawa, mahusiano na kadhalika. Kitu chochote ambacho kinakuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hiyo ajali inamaanisha mahusiano yanaweza yakavunjika au ndoa yako inaweza ikavunjika. Kuna kitu kisicho sahihi kinaweza kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndoto hii pia inaweza ikamaanisha kuwa unapoteza mwelekeo. Ndoto hii inaweza kaashiria kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo ukiota ndoto hii unatakiwa uanze kumuomba Mungu akusaidie. Lakini ndoto namba 6, ukijiona ndotoni umeng'atwa na nyoka, yaani ukajiona ndotoni umeng'atwa na nyoka, ndoto hii huashiria kuna shambulizi la kiroho. Kwa hiyo ukiota ndoto hii umeng'atwa na nyoka, ndoto hii huwa inaashiria kuna shambulizi la kiroho. Lakini ndoto namba 7, ukiota ndoto unakunywa maji machafu, ukajiona ndotoni unakunywa maji machafu, ndoto hii huashiria kuchanganyikiwa na kutokujua unachokifanya. Ndoto inaashiria kuchanganyikiwa na kutokujua unachokifanya. Lakini pia Mungu anakuwa anataka ujitakase na kuacha vitu vinavyokuharibu. Ndoto hii inaashiria pia Mungu anakuwa anataka ujitakase na kuacha vitu ambavyo vinakuharibu. Lakini ndoto namba 8, ukiota ndoto ukajiona umepoteza pesa au kitu cha thamani, ukajiona ndotoni umepoteza pesa au kitu cha thamani sana, Kwa hiyo ndoto hii huwa inaashiria hasara inayoweza kukupata. Ndoto hii inaashiria kuna hasara ambayo inakuja. Kwa hiyo unatakiwa kuomba. Lakini pia Mungu anakuwa anakukumbusha uwe makini na maamuzi yako ya fedha. Kama umejiona umepoteza fedha, umepoteza kitu cha thamani, Mungu anakuwa anakutaarifu uwe makini, anakukumbusha uwe makini na maamuzi yako ya fedha. Lakini ndoto ya 9, ukiota ndoto umechelewa mahali fulani, yamkini labda ulikuwa unaota labda umechelewa, unajiona umechelewa kwenye sherehe au umeachwa na usafiri, au unajiona ulikuwa unasafiri unafika pale stendi unakuta gari laondoka, unachelewa gari, au ulikuwa unajua tu unasafiri na ndege, unafika airport unakuta ndege inaondoka, au unajua ulikuwa unakwenda kwenye sherehe, unafika unakuta sherehe imemalizika. Ndoto hii huashiria kupoteza fursa muhimu maishani. Kwa hiyo ukijiona umepoteza, ukijiona ndotoni umepoteza au umechelewa mahali fulani, lakini kwenye sherehe au usafiri umechelewa usafiri, ndoto hii huashiria kupoteza fursa muhimu maishani mwako. Kuna fursa ambazo zitapotea. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakusisitiza uchukue hatua mapema. Mungu anakuwa anakusisitiza uchukue hatua mapema. Kwa hiyo hutakiwi kupuuzia ndoto ya namna hii. Baada ya kuota ndoto ya namna hii umechelewa mahali fulani, unatakiwa uanze kuomba. Kataa roho ya kuchelewa kwenye maisha yako, kataa kuchelewesha, kataa roho ya kupoteza fursa, kataa roho ya kupoteza vitu muhimu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Lakini ndoto namba 10, ukiota ndoto unafukuzwa kazini au shuleni, ukajiona ndotoni unafukuzwa kazini au shuleni, ndoto hii huashiria kutokuwa makini na majukumu yako, lakini pia ni onyo kuwa ukiendelea hivyo unaweza kupoteza nafasi yako. Ni onyo. Lakini pia ndoto ya 11, ukiota ndoto inayohusiana na ajali, ukiota ndoto ambayo inahusiana na ajali yote, ndoto hii huashiria hatari inayoweza kutokea ghafla, lakini pia Mungu anataka uwe mwangalifu katika hatua zako, hasa safari ya maamuzi ya haraka. Mungu anakuwa anakuonya, anataka uwe makini. Lakini ndoto namba 12, ukiota ndoto unalia sana, ukajiona ndotoni unalia sana, ndoto hii huashiria maumivu yaliyofichika au yanayokuja. Ndoto hii huashiria maumivu yaliyofichika au maumivu ambayo yanakuja. Lakini pia Mungu anakutaka ujitazame ndani yako na kurekebisha mambo kabla hayajawa makubwa. Taka kuna vitu virekebishe kabla havijakugharimu.
Lakini ndoto namba 13, ukiota ndoto umevaa nguo chafu au zilizochanika, ndoto hii huashiria hali isiyo nzuri ya heshima au tabia. Mungu anakukumbusha kurekebisha mwenendo wako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba uniambie umejifunza jambo gani. Lakini pia nitapenda kusikia unatufuatilia ukiwa sehemu gani. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mwema.